Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu hasa wanaomrenga PFUNK Majani kuhusiana na tabia ya Paula yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole. Maoni ya watu yanayomzungumzia PFUNK Majani ambaye ni baba wa Paula kuhusu tabia ya Paula kubadilisha badilisha mabwana yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole. Juma Lokole akaposti hapa video ya Marioo akiwa anamwambia Paula kwamba bwana hapaswi kubadilika chochote kwenye mwili wake. By the way jamani, niko nje na studio, so utakaposikia kelele kelele za hapa na pale, basi jua tu ni katika harakati watu wapo katika maisha yao. Sasa kuna video hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa, nadhani tuiangalie hapo.
Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali, uking'oa meno, siko hapo. Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali, uking'oa meno, siko hapo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema Marioo anasifia uumbaji ulivyotakasika. Marioo anasifia uumbaji ulivyotakasika. Sasa maoni ya watu ambayo watu wanazungumza kuhusiana na PFUNK ni mengi mno. Huyu kwanza akaja akasema kwamba PFUNK ameamua mwachie tu Mwenyezi Mungu ndo mweza wa yote. Wasanii wanashambulia familia ya PFUNK kwenye boxi. Huyu anapiga faulo, huyu anapiga penalty. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kama mazuri kaa huyu binti anatumika haswa, alafu mama anafurahia tu. Hongera, hongera yake Kajala Masanja kwa malezi mazuri. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba anasema huyu hapa mwingine, natafuta comment za PFUNK tu ambao wamemzungumzia PFUNK Majani. Huyu akaja akasema kwamba I say kuimba unajua, ila kuongea maneno mazuri kwa mwanamke umefeli mzee. Nina wasiwasi sana na tungo zako, sawa? Huyu akaja akasema kwamba sipati picha babake roho yake inavyomuuma. Itakuwa kwamba inauma sana kila siku kumuona mwanao anatoka na wahuni wapya kila muda. Unaona bwana, so watu wanazungumzia PFUNK ambavyo moyo wake utakuwa unamuuma. Kwa sababu kwamba PFUNK kama anamuona, ila ndo atafanyaje sasa? Swala yupo mbugani, anasema chui kama wote. Akaja mwingine akasema kwamba da, PFUNK ajengewe sanamu la uvumilivu, maana vijana wa hovyo wapo serious na familia yake, na haka kaPaula kenyewe wala hata kawazi kamejiachia, wakati baba sahihi anaona jau kweli kweli kutembea kwa aibu anaoipata. Yakaja mwingine akasema kwamba Juma Lokole unachochea moto, ila nikwambie tu hakuna penzi lililotikisa bongo kama penzi la Diamond na Zari bwana. Hawa ni kama wanapasha viporo tu. Siku vikichacha kwamba siku vikichacha utasikia amsingo. Ili jamvi bado watu wanataka kupita nalo. Sasa subiri tuone mwisho wa hili penzi, ma event time yakianza. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ogopa sana mtu anayekusifia wewe ni mzuri sana, na wewe ukabweteka ukamsikiliza na kumwamini. Siku akipata kuja kukupiga na tukio na kitu kizito kichwani kwa mtu wa kawaida, ndio utajua kwa nini ukimya, kwa nini tukimaliza kujisaidia unachamba, hujionei kinyaa kama ukiambiwa mchambe mtu mwingine. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Paula ni mzuri lakini anamwaibisha sana babake. Paula ni mzuri ila anamwaibisha sana babake.
Yakaja akasema kwamba hata kama mzuri sijui hapa ana maana gani. Huyu akaja akasema kwamba I say wale mliosema baada ya sikukuu ya Pasaka watakuwa tayari wameshaachana. Sasa hivi imepita mpaka Idi. Anasema tusubiri Mei Mosi. Tungoje tuone kama kweli hawa wataachana. Yakaja akasema beautiful Paula. Anasema shem kama shem Marioo. Huyu mwingine pia akaja akasema ananikera sana anavokaa uchi. Mbona sio diri tena jamani? Mbona ni mzuri tu bila hata kutumia nguvu za kukakaa uchi. Huyu akaja akasema kwamba umedoda wewe na uzee wako, kaa kwa kutulia. Okay, hapo huyu ameandika sana matusi. Kwa sababu kwamba kama mikeka yako imechanika matangazo. Huyu akaja akasema kwamba naangaliaga tu leo naandika, sijui kwa nini naona ni maigizo hapa. Yaani kila mtu ana wake anayemrusha roho. Mwingine pia akaja akasema
Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali, uking'oa meno, siko hapo. Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali, uking'oa meno, siko hapo.